Tukiendelea kumwomboleza Mambo Mbotela, na ni kwamba je, wajua kuwa marehemu Leonard Mambo Mbotela aliimba kwenye bendi za moja kwa moja na kwamba alikwenda kwa jina la kisanii Ibrahim Juma? Sauti ya dhahabu ambayo sote tulifurahia hewani ilifurahiwa pia na watu katika klabu ya Vibro jijini Nairobi, ambapo alivutia waenzi wengi wa muziki. Kwa hakika, mmiliki wa klabu hiyo David Mokaya, ambaye amesema amemfahamu mtangazaji huyo nguli wa muda mrefu, aliita klabu ya Vibro kama nyumba yake ama kama nyumba ya pili ya Mambo. Hii hapa taarifa kamili.
Mbotela.
Wakati Wakenya wengi wakikumbuka sauti ya Leonard Mambo Mbotela kwenye matangazo ya redio, wachache walijua upande wake mwingine. Mambo alipenda muziki na kuimba moja kwa moja jukwaani. Hili lilikuwa ni tamasha lake la mwisho la moja kwa moja akiwa na bendi maarufu ya wana Maroon Commando. Upendo wake wa muziki ulikuzwa muda mrefu uliopita na Leonard Mambo Mbotela alikuwa akionekana mara kwa mara katika klabu cha Vibro eneo la Nairobi West, kaunti ya Nairobi. Wakati fulani klabu hiyo iliendeshwa na watangazaji watatu wa kongwe ambao pia walikuwa wafanyikazi wenzake wa zamani katika shirika la utangazaji la KBC ambao ni Leonard Mwashegwa, Tom Kazungu na marehemu Victor Odak Omala. Tangu mapema mwaka 1997 walishirikiana na Mambo kuimba katika bendi za moja kwa moja. Mwaka 2009 wakati umiliki wa klabu hiyo ilipobadilika, mmiliki mpya David Mokaya alidumisha utamaduni huo.
A band would normally sing up to around 11, and they would take a break, and Mambo would take the stage. And they normally would do one and a half hours.
Mtangazaji huyo mashuhuri alibaki kuwa mteja mwaminifu kiasi kwamba alitengewa nafasi maalum ya kukaa alipotembelea klabu hiyo siku za Ijumaa, Jumamosi na Jumapili.
Those who knew about the club, they would always tell us in advance to ensure that Mambo is present. The memories I have, every Sunday, every other Sunday, if he was in town, we would sit in this cube and have fish.
Kwa sababu hakuwa mteja wa kawaida, uwepo wake ulivutia umati wa watu. Mokaya anasema akiwa jukwaani, Mambo alijulikana kwa jina la Ibrahim Juma.
And I remember when he was stronger, Mambo would not walk from the counter to the stage. He would literally run and take that step, jump onto the stage. Referees knew him by that name. Of course, they knew it was he. They knew it was Mambo. So every time they see Ibrahim Juma on stage, everybody would know it's him.
Haiba yake ilifanya wafanyikazi wa klabu hiyo na wateja wafurahie uwepo wake.
Unajua, Mambo alikuwa mteja wetu mzuri, na akikuja hapa alikuwa anatuhadithia kidogo, anatupatia mawaidha.
Whenever we heard that he's going to be on stage, it was an attraction of.
Mokaya anasema habari za kifo cha Mambo ziliwashtua sana, na ingawa maisha yake yanasherehekewa katika klabu cha Vibro, uwepo wake utapezwa milele.
He would sometimes skip some weekends, but when he started singing on weekly basis, our business picked up because of him. Right? So there's anybody who lost a friend, it's us.
Mlangoni pana mpangilio maalum ambapo mashabiki wa Mambo wanaweza kuandika risala zao za rambirambi, mishumaa ikiwaka kuomboleza mwimbaji wa muziki anayependwa na kuthaminiwa ambaye sauti yake ya upole na uwepo wake wa kuvutia hauwezi kusahaulika.
Limelala mchangani, embe dodo, embe dodo, limelala mchangani, bawa na mazoea.